Nina matumaini kwamba mupo salama popote mulipo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Maandamano ya amani yaliweza kuzuka upande wa Ongata Rongai tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 jioni Alhamisi. Mamia ya wakaaji wakiongozwa na akina mama, akina baba, vijana wa Gen Z, watoto wa shule waliweza kuandamana wakiwa wamembeba ama wameweza kuubeba mwili wa mtoto wa miaka 12 ambaye aliweza kumiminiwa risasi na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano, na mtoto huyu alikuwa anaitwa Kennedy Onyango. Just imagine, huyu mtoto hakukuwa kwenye maandamano. Mtoto huyu hakukuwa kwenye maandamano, ila polisi wakaweza kumumiminia risasi 8 mwilini. Hata mwizi hagongwi risasi hizo zote, but mtoto mdogo wa miaka 12 anapigwa risasi hizo zote kwenye mwili wake. Furthermore, hakukuwa anaandamana. Je, haki itatendeka? Will be justice itapatikana kweli kwa huyu mtoto? Justice itapatikana kwa huyu mtoto?
We kai, aki venye tu alipita na yeye hapa hivi aki.
Ruto must go.
Huko huko pale umpeleke.
Ni yule kijana.
Hivyo tu ndiye alipitishwa hapa hivi aki.
Hey,
Hivyo tu ndiye alipitishwa hapa hiyo siku. Kai. Unarudishwa tu njia yako yenye ulikuja nayo.
ni huyo mtoto.
Poa.
Ewe.
Sawa aje?
Uko ndani?
Sunday.
Hapa. Sande wapi? Mande.
Mimi siko hapa, niko shughuli yangu.
Imagine huyu mtoto aliweza kuaga, but serikali inakataa kwamba huyu mtoto hajaaga. Na mkumbuka Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wanahabari mnamo siku ya Jumapili, alipoweza kuita wanahabari jumba la State House, alisema kwamba yule mtoto yuko hai. Hicho kitu kiliweza kunishtua. Hata waziri wake wa ulinzi Mr. Aden Duale mnamo siku ya Jumatano jioni tarehe 3 mwezi wa 7 alipokuwa upande wa Citizen TV Aliweza kusikika akisema kwamba yule mtoto hakuweza kupigwa risasi 8, eti aliweza kupigwa risasi moja. Hata kama ni moja, si yule mtoto aliweza kuaga dunia? Je, familia ya huyu mtoto itakuja kupata haki kweli? Mtoto hakukuwa anaandamana na Aden Duale anakateti kwamba hakuweza kupigwa risasi 8.
Let me give you a good example.
Human rights.
You know, when the president was asked, there were two incidents. There was a young 12-year-old in Rongai.
12 bullets.
Yes.
12 bullets.
Yes. I mean, my condolences to him and to his father. Not 12 bullets, it was only one bullet. One bullet. Then the gentleman, the other young guy in Mathare, has not died. He was shot, but he's still in hospital. You know, if you can please help us find the person who was shot 12 times, we will be, because we checked all the post-mortem.
But even the president, remember we was asked that question on Sunday, right?
Yes, yes.
There were 8 bullets that killed the young man.
Yeah, they said 8 bullets. Even the 8 bullets.
Killed the...
The young guy in Rongai, the post-mortem, even yesterday you aired in your news, was one bullet. You know, yes, I think the one in Rongai.
In Rongai.
The one in Mathare is still alive, to my collection. But let me tell you one thing.
Ni kitendo cha unyama tukiona maafisa wa polisi, ndugu zetu ambao tunawapenda, dada zetu ambao tunawapenda kwa kazi nzuri sometimes ya kuweza kuleta amani, but hapa mliweza kukosea. Hapa mliweza kukosea kwa kuweza kuua mtoto mdogo. Furthermore, nyinyi maafisa wa polisi, kazi yenu si ya kuua, kazi yenu ni ya kumaintain law and order, kuweza kuhakikisha kwamba kuna amani. Sasa amani gani kipindi ambapo mnamuua mtoto mdogo, mtoto wa shule ya msingi? Kitu ambacho kinafanya mama analia mpaka anauliza, je, atakuja kupata haki kweli? Huyu mtoto atapata haki? Unasikia mama anasema eti kwamba huyu mtoto alikuwa na matamanio kwamba siku moja naye aelekee Marekani aje kuwasaidia wazazi wake. Maybe huyu mtoto alikuwa ameona jinsi ambavyo wazazi wake wanahangaika, akasema kwamba mama, ninahitaji kumaliza shule, ndoto yangu ni kuelekea Marekani nije kuwasaidia. Sasa hebu niambie, mzazi akikumbuka jinsi ambavyo huyu mtoto alikuwa anawapangia kwamba nikielekea Marekani hivi kipindi ambapo nitakuwa mkubwa nitawasaidia,
Nataka niongee na president kama ataniona, kama atanisikia. Mtoto wangu ako na miaka 12. Hakuenda maandamano, hata yeye anajua wa miaka 12 inaweza kuwa ni by mistake. Juu hata yeye hakujua, ndio maana alitoka hapa. Ampe haki yake. Na alisema hajakufa, labda hakujua. Labda hakukuwa amejua. Kwa saa hii naweza sema president, kama hukujua mtoto wangu amekufa, mimi ndio mama yake Kennedy. Kennedy amekufa, hako hapa Ongata Rongai, pahali inaitwa Saitoti, ako mochari. Jana alifanyiwa upasuaji. Mimi niliona mtoto wangu ako mochari, amekufa. Sasa ombi langu kwa president, mimi najua siwezi hata nikakukaribia, jue ni mkubwa, lakini unaweza niona kutoka mbali. Tafadhali na kuomba, mtoto wangu ni mdogo, mpe tu haki yake. Huyo mtoto wangu ndiye alikuwa kijana ya kwangu hapa mkubwa. Ndoto yake ilikuwa ni hiyo ya kuchora na aende USA. Amekufa, haisi enda sasa.
haki ya huyu mtoto itakuja kupatikana kweli chini ya utawala wa Rais Ruto mwenye anaonekana kwamba hana hata lepe la chozi, mwenye anaonekana kwamba hana hata tone la chozi, mwenye anaonekana kwamba hashtuki kuna Mkenya mwenye ameweza kuuawa kutokana na maandamano. Na furthermore, yale maandamano yalikuwa ya amani. Vijana tulikuwa tunaandamana kwa amani, hatukukuwa tunaharibu mali ya mtu. Ukitaka kuamini kwamba President Ruto hana hata chembe chembe za kushtuka, hana hata uoga wa kuweza maafisa wa polisi kuweza kuwaua wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Hii leo siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024, Rais aliweza kuandaa kikao cha mawaziri upande wa State House, mahala ambapo waliweza kujadili masuala ambayo hayana hata maana. Baada ya kile kikao cha mawaziri, just imagine a president anawapongeza maafisa wa polisi kwa kuweza kuwaua wananchi. What kind of president do we have? At least hata angetuma jumbe za pole kuelekea kwa familia za wapendwa ambao waliweza kuaga dunia. At least hata angeweza kuwapea maafisa wa mawaziri nafasi waweze kutuma jumbe za rambirambi. Sasa eti kwamba wanawapongeza maafisa wa polisi, jinsi ambavyo unasikia ni kwamba cabinet commends security officers for acting professionally. Unasikia? During finance bill protest, CSS also note that security agencies did a good job of protecting the country from anarchists. Nasikia mawaziri hawa sasa wanapongeza maafisa wa polisi kwa kazi nzuri ambayo waliweza kufanya. Je, mauaji kama haya huyu mtoto ambaye umeweza kuona watu wanalia wakiwa wamembeba, hiyo ni kazi nzuri? Hiyo ni kazi nzuri, wapenzi watazamaji? Huyu mtoto hakukuwa anaandamana. And furthermore, hata kana kwamba wanasema eti kwamba maafisa wa polisi waliweza kuwachunga na kuweza kuleta utulivu kipindi cha maandamano. Maandamano hayakukuwa ya vurugu, maandamano yalikuwa ya amani ya kuweza kulitaka kulikomboa ili taifa letu. Yaani hii serikali haina hata chembe chembe za uoga eti kwamba wameweza kuwaua wananchi wao, ili mradi mshahara unaendelea kuingia. But ladies and gentlemen, for how long this is going to happen? Kwa miaka mingapi ambayo Wakenya watakuwa wanajitokeza na sababu ambazo ni legit wakitaka mabadiliko katika taifa letu la Kenya, but Wakenya wanauawa? Kwa miaka mingapi ambayo Wakenya watakuwa wanajitokeza kupigania serikali ipunguze taxes, lakini badala ya kupunguza hizo taxes wanaamua kuwaua wananchi? Number 2, kwa miaka mingapi, for how long is it going to take Wakenya kuendelea kuandamana wakitaka corruption iishe, badala ya serikali kuweza kumaliza corruption wanaweza wanawaua wananchi? Miaka mingapi ambayo Kenya itachukua kipindi ambapo wananchi wanaandamana wakiwa wanataka serikali iweze kupunguza ama kuacha kutumia pesa za mlipa ushuru vibaya, alafu wanauawa? Miaka mingapi kuanzia sasa hivi ambayo Wakenya watakuwa wanaandamana wakitaka wizi wa pesa za mwananchi wa kawaida wachwe, alafu wanauawa? Kwa miaka mingapi wananchi watakuwa wanaandamana vijana waweze kupewa kazi, lakini badala ya kupewa kazi wananchi wanauawa? Kwa miaka mingapi, ama tutawapoteza ndugu wangapi tukiwa tunaandamana tukitaka serikali iweze kupunguza gharama ya maisha? Watu wangapi watauawa ili mradi serikali iweze kutimiza ahadi za kampeni? Bado nazidi kuuliza hivi, ni miaka ama ni watu wangapi watakaouawa na itachukua miaka mingapi Wakenya kuandamana ndiposa wabunge waweze kuamuka kutoka mahala ambapo wamelala? Kwa sababu badala ya wabunge kuweza kuwafanyia wananchi kazi, wanafanyia serikali kazi. Tulituma wabunge bungeni waende kutuwakilisha, wala sio kwenda kuwakilisha president. So for how long is it going to take and for how many lives are we going to lose so that the country can listen to us? That is my question. So ladies and gentlemen, serikali imeweza kugundua kwamba kipindi ambapo wananchi wanajitokeza kuweza kupigania taifa lao, lazima waweze kuuza uoga ndiposa wananchi watulie. Let me tell you like this as I finish. Kenya inanihitaji mimi na Kenya inakuhitaji wewe. Kwa haya maandamano ya vijana wa Gen Z uliweza kuona kwamba mamlaka hayako kwa serikali, mamlaka yako kwa sisi. Kwa hivyo tukisema kwamba tunataka kuweza kulipigania taifa letu, tafadhali tulipiganie taifa letu sisi wote, kwa sababu hii serikali ilikuwa inauza uoga kwa kuweza kuwaua wachache, ndiposa ajenda zetu kuu kama vile waache ku overtax wa Kenya zididimie. Trust me, haya maandamano ya vijana wa Gen Z yakiisha, serikali haitaenda kufanya yale ambayo vijana wa Gen Z waliweza kutaka, kama vile kupunguza corruption, kama vile kuacha kuiba pesa za wananchi, kama vile kumaliza corruption, kama vile kuweza kumaliza misuse of taxpayers money, kama vile kuweza kureconstitute IEBC. Utangoja sana. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuweza kureclaim our country. God bless you.